Leo Mungu anabadilisha maisha yako.
Amen.
Kabla tujaomba, nataka neno moja likusaidia ambalo leo Mungu atakuwekea alama. Kuna watu leo Mungu anawekea alama makusudi.
Amen.
You are going to receive the mark of God. Mungu anaenda kuwekea nini?
Alama.
Alama. Baba sifa.
Amen.
Na Mungu akikuwekea alama, hakuna atakayekuua.
Amen.
Hakuna mchawi atakayekuroga tena. Baba sifa.
Amen.
Kwa hiyo leo tunaomba maombi ya Mungu kumark, kuwekea nini? Alama.
Alama.
Baba sifa.
Amen.
Mnasikia nachongea eh?
Amen.
Lakini kabla Mungu hajakuwekea alama, kuna jambo nataka ulielewe. Bwana apewe sifa. Ambao ni very important. Kitabu cha Yohana sura ile ya John 12:42 verse.
Yohana sura 12 mstari wa 42, Biblia inasema, walakini hata katika wakuu waliokuwamo wengi waliomwamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri.
Inatosha kwanza. Walakini hata katika wakuu, hata katika viongozi wakuu wenye vyeo walikuwemo wengi walio muamini. Baba sifa.
Amen.
Biblia inasema hata katika wakuu walikuwemo wengi walio watu wengi wanamwamini Kristo.
Muamini.
Hata ambao kanisani wanamwamini Yesu. Hata mjomba wako anayeuza baa anamwamini Yesu. Hata mlevi anamwamini Yesu. Hata bosi wako kazi anamwamini Mungu. Hata katika wakuu, hata viongozi wa serikali, hata wenye vyeo, mawaziri, manini, wote wanamwamini Mungu aliye hai. Anasema hata katika wakuu walikuwemo walio muamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri. Kumwamini Yesu, kumwamini Mungu ni hatua ya kwanza. Kumkiri ndo hatua ngumu kuliko hatua zote. Baba ya sifa.
Amen.
Hata katika wakuu walikuwemo walio muamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri. Soma tena pasa.
Walakini hata katika wakuu waliokuwemo wengi waliomwamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri,
Kwa nini hawakumkiri?
wasije wakatengwa na sinagogi.
Hawakumkiri wasije wakatengwa na masinagogi yao. Baba ya sifa.
Amen.
Malizia chini. Kwa sababu gani? Kwa kuwa
Wasije wakatengwa na sinagogi, kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu.
kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Baba ya sifa.
Amen.
Kumwamini Yesu, naamini anaponya. Unaamini kabisa. Baba ya sifa.
Amen.
Lakini kumkiri ni ngumu sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ili akuwekea alama anahitaji umkiri. Iko hivi. Hivi unaonaje una mtoto anaamini wewe ni mama yake, si ndio? Lakini nje anasema yule sio mama. Utajisikiaje? Wakikuuliza Antavia ni mama yako, sema aka. Baba ya sifa. Kwa kuogopa Mafarisayo wasije wakatengwa nini na sinagogi. Kuna watu hapa mnakataa kumkiri Kristo kwa sababu ndugu atawatenga, jamaa atawatenga, madini zetu watawatenga. Never. Unamwamini lakini kwa kuogopa kutengwa na sinagogi haumkiri. Baba ya sifa.
Amen.
Kilichonifanya Mungu akaniheshimisha, akaniinua, akanifikisha mahali. Kila napoingia mahali popote namkiri Yesu ni Bwana.
Amen.
Sijawahi kumwonea Yesu aibu. Hata nikiwa ofisini, nakumbuka nilitoka kwa kiongozi mmoja mkubwa sana. Amen. Kubwa mno. Nilipofika pale nikamwambia Bwana apewe sifa. Piga magoti kwanza. Hatuwezi kuongea chochote. Piga kwanza magoti. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unamkiri Yesu? Akasema ndio. Kama umkiri Yesu achana mimi. Bwana apewe sifa. Kila mahali namkiri Yesu. Namwamini na namkiri. Sawa, utakapoanza kumkiri kila mahali biashara yako imekuwa.
Amen.
Kwa nini haumkiri? Unaogopa kutengwa na masinagogi. Baba apewe sifa.
Amen.
Utakapoanza kumkiri Yesu ofisini kwako na umeongezewa cheo. Baba apewe sifa.
Amen.
Napenda kiongozi mmoja, ni mkuu wa mkoa fulani. Nimekuwa nikimsikia mara kwa mara anaongea kuhusu Yesu, nampenda Yesu, nampenda Yesu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yumkini kiongozi mkuu wa mkoa fulani. Bwana apewe sifa.
Wamemuinda kila mahali kwa namna zote kumuinda. Hawawezi kumpiga. Why? Because he confessed Jesus. Oh my God.
Oh yes.
Never. Yaani hata wafanye fitina namna gani, hata wampige vita kiasi gani, anafanya vitu ambavyo kila mtu anasema why? Anamkiri Kristo kila mahali. You get my point?
Amen.
Wewe Yesu unamfunga kwenye gazeti kama mandazi. Mpige mwambie Yesu unamfunga kwenye gazeti kama mandazi. Kwani unamfunga Yesu kama mandazi? Kwa sababu ya dhambi. Ukiwa muovu hauwezi kumkiri Yesu. Oh my God. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ukishakuwa mtakatifu, oh my God. Dada nakupenda, ndio. Uwezi kumwambia Bwana Yesu asifiwe, never, kwa sababu ya uovu ulio nao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unashindwa kumkiri Yesu. Yaani ukimwamini, ukitaka tena miujiza, mkiri uko nyumbani, mkiri kijijini, mkiri, mwambie baba, bibi, I'm born again, nimeokoka, nimezaliwa mara ya pili, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai.
Amen. Yes. Oh yes. Oh yes.
I'm born again.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani kijiweni wanavuta bangi, wanakiri bangi mtaani, unakataa kumkiri Yesu mbele yao. Waambie nyinyi vuta bangi, mimi namkiri Yesu Kristo. Wataokoka wote, maana Yesu yupo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hata katika wakuu walikuwemo wengi waliomwamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri. Yeye kuna watu hapa kumwambia rafiki yako mimi nimeokoka, unaogopa. Ili urafiki usife. Mwambie achana mimi. Bahati nzuri kila mtu anaondoka kivyake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwambie toka hapa. Mimi mume wangu ananizuia. Mme. Ukifa naoa mwingine. Hiyo vipo. Kwanza mwenyewe unamkataa Yesu na mume anakuandika makofi. Bwana apewe sifa. Makofi juu na Yesu mtaki. Unaenda unapata kwa makofi duniani na jehanamu tena. Hivi wewe. Wewe achana mimi wewe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Achana mimi namkiri Kristo.
Oh.
Kama mtaki Mungu achana nami in the name of Jesus. Achana na mimi wewe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yemi kiumbe yeyote anayekutenga na Mungu huyo ni muovu, hafai kuishi duniani.
Amen.
Lakini ukiona mwanamke, mwanamume anakuambia yes, let us pray. Hiyo ndoa haitatikisika. Itakuwa na amani, itakuwa na furaha, itadumu, itaendelea.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Oh, hear me.
Yes.
Kuna Adamu wawili, kuna Adamu wawili.
Mm.
Kuna Adam kwenye bustani wa Edeni na Adam nje ya bustani nini?
Yes.
Ya Edeni.
Amen.
Sasa inategemea umeolewa na Adamu yupi? Wa nje wa ndani. Adamu wa ndani ya bustani huyo yuko na Mungu siku zote, alikuwa anakaa na Mungu siku zote. Lakini Adamu muovu kanisani haendagi. Alishatengana na Mungu muda Ukienda kusema toka hapa, sitaki kusikia habari.
Mrefu.
Jua huyu ni Adamu nje ya bustani. Lakini Adamu ambao umemkuta kwenye bustani ya Eden, he have God. All the time he have God.
Amen.
Baba ya sifa.
Amen.
Punga mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, siku ya leo nakukiri, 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 nakukiri kila mahali.
Siku ya leo nakukiri, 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 nakukiri kila mahali. Oh, rabashaka bayanda masai.
Oh yes, yes.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wangapi mnaelewa? Nakumbuka mama mmoja alikuwa anashuhudia Jumapili. Sio kama yuko hapa. Ameenda hospitalini kujifungua. Wanamwambia? Alikuwa anamwambia wapi Jumapili? Ni hapa au ni Mbezi Beach?
Ni hapa.
Alikuwa anashuhudia, anasema anamwambiaje?
Wanamwambia operation.
Anamwambia Prophet Philbert ameshaniombea. Nani huyo? Akasema Philbert, toka hapo utakufa. Akasema mimi nazaa kawaida. Akamkiri Yesu leba. Oh my God.
Na akapata mtoto wa kiume.
Akapata mtoto gani?
Wa kiume.
Wakamzuia wakasema toka hapo kwa sababu umkiri Yesu. Ukimkiri Yesu wodini, hata kama uko theater, hata kama uko ICU, ukisema daktari naye Yesu, ninaye Yesu, Yesu anaponya, anafungua, utashangaa unainuka juu unatembea.
Yes. Oh, yes. Mm. Mm. Ndio. Ndio. Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Mwambie usije kumfunga Yesu kama mandazi. Funga Yesu kwenye mkoba. Unafunga Yesu kwenye gazeti. Kinachokusumbua ni dhambi, wanakujua. Wanakujua.
Mm.
Lakini sema nimeokoka. Mwambie Farao nimeokoka. Sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Sitarudi tena. Hey!
Mwambie Farao nimeokoka.
Mwambie Farao nimeokoka,
Sitarudi tena
Misri, naenda Kanani.
Waambie jamaa, nimeokoka, sitarudi tena Misri,
Hey! Tena naenda Kanani. Hey,
waambie ndugu
nimeokoka, sitarudi tena Misri, Tena tunaenda Kanani, tunaenda Tunaenda Sitarudia tena Misri.
naenda Kanani. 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 Hallelujah.
Amen.
Ukiingia ofisi, naikumbuka nilipokuwa nimeajiriwa kufanya kazi. Nikiingia ofisi naambia Bwana apewe sifa, kama hutaki toka.
Amen.
Na nyumbani kwangu mimi naomba kama mashine. Ikifika saa 8 unasema kabalaba ragoba palaga, ragaba
Yeah.
Yes.
hekama lebaba. Naongea kwa sauti ngambo ya kama hutaki mtaa ama.
Amina.
Mimi si ami wewe. I'm anointed by fire.
Oh yes.
Uwezi kumkimbiza mchawi. Yaani mimi naomba mpaka ngambo ya pili. Nenda mtaani kwako utasikia. Tena nyumba nzima kwa wote wanaanza saa 3 ikifika sasa hivi. Baba, watoto wote familia nzima mpaka saa 6. Ikifika sasa naingia mimi sasa mpaka asubuhi. Karaba gezeba kama reba katoseba rando shekaba lado saba pakatesebe paradesha. Kinachotokea sasa majirani wote wasema jamaa tumekuja kuokoka. Hiyo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Punga mkono alisema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Siwezi kubeba kwenye gazeti.
Siwezi kuweka kwenye gazeti.
Na hapa naongea kwa sauti, Yesu hatumbebi kwenye gazeti.
Yes.
He is the master.
Yes.
Oh my God.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
I remember nilipokuwa nimeokoka, nisikia mtu mmoja amevaa nini ile kipaza sauti. Anasema, alikuwa anatangaza nini? Huyu mtu msaidie, sijui nani nani nani, anasaidia, naomba msaada. Nikasema huyu jamaa nimempenda. Mimi nikatangaza. Yeah, nikaweka cha kwangu mguu. Mlokole napita, mlokole napita, mlokole napita. Ito soma hizi. Soma hizi. Baba siku moja kwenye mtaa wangu nilikuwa napita, kuna mganga wa kienyeji alikuwa ameweka bango kwenye msteam pale. Ameandika mganga sijui kutoka wapi, anapatikana hapa, anatoka nyota sijui tu gani gani. Amebandika pale kwenye hiyo. Kwa hiyo tukipita pale watu wanasoma bango kubwa pale. Nikafika kweli. Yaani mtano upita kwamba mganga anapatikana hapa. Na watu wanakuja panga foleni. Jioni usiku nikaupanda mstimu pap, nikaleka kibao. Mlokole kutoka mbinguni anapatikana hapa. Anatoa nini?
Oh, yes.
Yes.
Kwa hiyo mganga anajua bado kibao kipo. Kumbe wateja waingii. Baadaye mganga vipi umeokoka? Tumeona kibao umekitoa. Akaangalia kumbe kuna mtu alimuona kama kuna jamaa anakaa pale anaomba siku zote ndiye amekiweka. Hallelujah.
Amen.
Hakukiondoa hicho in the mighty name of Jesus.
Oh yes.
Yaani mtaona ukaa kuna mganga amejitangaza, wewe hujakutangaza. Waambie mlokole yuko hapa, wakuletee watoto mapepo, waombe, waponye, wafungue in the mighty name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yaani mganga, nikae sehemu mganga ukae, waulize Kinyerezi ni wafanyeje. Kama kuna mganga hapa jiandae, hawezi kudumu.
Amen.
Yes.
Ataacha uganga au ahame.
Yes.
Naongea microphone sio siri.
Yes.
Naongea microphone.
Amen.
Yaani hapa aokoke au afanyie kule wapi kule? Sio hapa.
Amen.
Kama analoga jaribu. Bwana sifa.
Amen.
Why? We carry Christ. Tunambeba Yesu Kristo.
Yes.
Ni nguvu ya Mungu aliye hai.
Yes.
The Bible says Jesus is the power and the wisdom of God.
Yes. Yes. Yes.
Amen.
Biblia inasema Yesu ni nguvu na hekima ya Mungu aliye hai.
Amen.
Ukimbeba Yesu, unabeba nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu aliye hai.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Wangapi wamenielewa? Sema Bwana Yesu, nakukiri wewe.
Bwana Yesu, Nakukiri wewe.
Utakapoanza kukiri hakuna jina la kuingia.
Amen.
Yaani utasikia unalogwa.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hauwezi kulogwa. Unaanzaje kulogwa? Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaanzaje kulogwa?
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Punga mkono wako juu. Bwana Yesu, usiniache.
Bwana Yesu, Usiniache.
Usinipite.
Usinipite.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Nakukiri.
Nakukiri.
Kila mahali.
Kila mahali.
Nakukiri.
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 Kila eneo.
Kila eneo.
Ukiona mtu amezubaa mwambie kwa jina la Yesu ponyeka.
Amen.
Ugonjwa unamwachia saa hii.
Yes.
Ukiona amezubaa kwa jina la Yesu toka pepo mchafu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unaona kana usigaro na majini. Mwambie asigaro huu ni moto nani? Akiingia asikie moto wake anasema mama hapa naokoka hapa au nirudi kijijini kwetu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, siku ya leo nakukiri kwenye duka langu, kwenye chakula changu, kwenye biashara zangu, kwenye genge, kila mahali, nitakukiri wewe, sikuonea aibu.
Bwana Yesu, siku ya leo nakukiri kwenye duka langu, kwenye chakula changu, kwenye biashara zangu, kwenye genge, kila mahali nitakukiri wewe, sikuonee aibu.
Kama wataki waende, Nendeni zenu, nenda zenu wewe.
Kama wataki waende. Amen.
Yaani niache na Yesu wangu. Baba sifa.
Amen.
Niache na Yesu wangu wewe. Nahitaji mkiri Yesu Kristo.
Amen.
Muonyeshe Yesu na mkiri.
Amen.
Usimonee aibu.
Amen.
Amen.
Usimonee haya.
Yes.
Amen.
Yeye ni Mungu aliyekuumba.
Ndio.
Amen.
Ukimwonea haya aibu duniani, kule mbinguni utaingia jehanamu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unanisikia eh?
Amen.
Amen.
Sasa sikia maneno haya. Kitabu cha Wagalatia sura ya 6.
Wagalatia sura ya 6
Mstari wa 14, 15.
kuanzia mstari wa 15.
14 okay. Anza 14 kwenda haraka haraka tafadhali.
Mstari wa 14 Biblia inasema, lakini mimi hasha nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu.
Ndio. Kwa sababu ya msalaba ulimwengu umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Nimekubali kuumia kwa ajili ya ulimwengu kwa sababu ya msalaba. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Endelea chini.
Kwa sababu ya kutahiriwa si kitu, wala kutokutahiriwa, bali kiumbe kipya.
Zamani walikuwa wanasema hivi, ili uonekane wewe ni mtu wa Mungu lazima utahiriwe.
Mm-hmm. Amen.
Ilikuwa ni sheria ya Wayahudi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo wakasema kwamba wale ambao hawajatahiriwa sio wana Mungu aliye hai.
Amen.
Kwa akaja Paulo anasema hivi, huo umetahiriwa sio kitu, haujatahiriwa sio kitu, bali kuwa kiumbe kipya ndio kitu.
Ndio. Ndio. Kitu. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Tunachokiangalia ni kuwa kiumbe kipya.
Kipya.
Alikuwa ni mwenye dhambi, ameacha dhambi, yuko na Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Amen.
Yes.
Bwana apewe sifa. Kuna
Amen.
Amen.
watu hapa mmeshikilia dini zenu.
Ndio.
Bwana apewe sifa. Kwa sababu baba amekwambia tunatembea hivi, nimeshikilia dini yako.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Mimi ni mnini.
Ni mnini?
Mimi ni mnini.
Ni mnini?
Mimi ni mnini.
Ni mnini nini?
Mimi ni nini?
Nene.
Mimi sio Mkristo, ni mnini.
Ni mnini nini?
Baba apewe sifa. Wewe mnani? Mimi ni nini?
Nini?
Baba, kila mtu anadai dini yake.
Amen.
Mimi ni mnini.
Ni mnini nini?
Kuwa mnini si kitu.
Ah?
Wewe kutokuwa mnini sio
Kitu.
Kitu.
bali kuwa kiumbe kipya.
Amen.
Nasi tukiwa ndani ya Kristo tumekuwa viumbe vipya.
Yes.
Vipya.
Wa kale yamekwisha.
Kwisha.
Mimi siwezi kwenda kusali na dini yangu. Pole, itakupeleka jehanamu.
Amen.
Baba sifa.
Amen.
Amen.
Mimi ni mnini.
Nini nini?
Nini?
Nini nene?
Unaweza kama mimi ni mnini.
Mimi ni mnini?
Mnini.
Nini nini?
Baba sifa. Amen.
Amen.
Unasali wapi? Mimi naenda pale kwenye maombi.
Nini nini nini?
Sisi ni wa nini? Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Hatuendagi si wa nini. Kaa na unini wako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Hatuna haja ya unini, sio unini au kutokuwa unini.
Wala nini nini? Amen.
Ni kuwa kiumbe kipya.
Kipya. Wo.
Basi.
Amen.
Amen.
Ukija ni yako ni kiumbe kipya. Wewe ni mnini unashinda ba.
Wewe ni kiumbe kipya. Wewe ni kiumbe kipya.
Wewe ni mnini unashinda gesi.
Ni mnini nini?
Wewe ni mnini unampiga mke wako umemwacha. Wewe ni mnini unakaa kwenye waganga wa kienyeji.
Ni mnini?
Wewe ni mnini umebeba chali.
Wewe ni mnini?
Wewe ni mnini unatukana unapigana ngumi.
Ni mnini nini?
Wewe ni mnini na bango unavuta.
Ah.
Wewe ni mnini.
Nini?
Baba sifa.
Ah.
Amen.
Tunaangalia kiumbe kipya.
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 Piga Yesu makofi ya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mgeukie jirani kumwambia wewe ni mnani?
Wewe ni mnani? Nini nini au mnini?
Mimi ni kiumbe kipya. Si ni mnini, mimi ni kiumbe
Kipya.
Kipya.
Tukiwa ndani ya Kristo tunakuwa nini?
Viumbe vipya.
Kiumbe kipya.
Sio mnani sijui mwangili nini, sijui mroma nini, sijui nini.
Wala mnani.
Tuko sisi. Bwana apewe sifa.
Eh.
Amen.
Tunakuwa viumbe nini?
Vipya.
Hapo hakuna nini. Bwana apewe sifa.
Hakuna.
Amen.
We are new. Uwe mnini lakini uwe kiumbe kipya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lazima uwe kiumbe Sio kama ni mnini.
Kipya.
No, kuwa mnini kiumbe kipya.
Amen.
Basi.
Amen.
Amen.
Wangapi wamenielewa?
Amen.
Mwambie mimi ni kiumbe kipya.
Mimi ni kiumbe kipya.
Mimi ni kiumbe
Kwa hiyo kuwa mnini haijalishi au kutokuwa mnini hakumjalishi, bali kuwa kiumbe kipya.
Yes. Ndio. Kipya.